Tuangazie taarifa inayofungamana na elimu ambapo imebainika kwamba wengi wa wanafunzi hapa nchini hawana umilisi wa kutosha wa masomo yanayotolewa shuleni. Baadhi ya sababu zinazochangia hali hii ni pamoja na ugumu wa kupata karo. Mwandishi wetu Anthony Nyongesa anaangazia taarifa hiyo.
Kwenye ripoti iliyozinduliwa rasmi na shirika la Usawa Agenda Alhamisi, wengi wa wanafunzi bado hawana uwezo wa kumudu kinachofunzwa madarasani. Daktari Emmanuel Manyasa ni mkurugenzi mkuu wa shirika hilo.
We have the issue of learning outcomes being stagnant. Just 4 out of 10 children are actually meeting or exceeding expectations. So the other 6 are either approaching or they are below expectation, and that means there is still a lot that needs to happen. That highlights gaps that exist that are making the school unable to deliver to its full expectations. And we need to look into those gaps and ask, what is it that we are not giving our schools?
Uzinduzi huo uliwaleta pamoja washikadau wa elimu hapa nchini, wakiwemo wawakilishi wa vyama vya kutetea maslahi ya walimu hapa nchini KNUT na KUPPET, ikibainika kwamba idadi ya wanafunzi wa kiume wanaoachia masomo njiani imeongezeka ikilinganishwa na wale wa kike.
Is that now increasingly we have more boys out of school than girls. As we have always known, the trend has been that more girls are out of school than boys, but now we have more boys out of school than girls.
The report obviously brings out emotional outcomes that things are not going on very well. But I wouldn't want that to be what goes home. So much is taking place. CBC is a big upgrade from the previous 844, that I can say for sure.
I think the government should hasten its steps to ensure that the schools are ready for receiving the grade 9.
Ripoti hii ambayo imeandaliwa na shirika la Usawa imezinduliwa rasmi katika ukumbi huu wa taasisi ya kitaifa inayoshughulikia maswala ya ustawishaji ama ukuaji wa mswada KICD, na imeibua maswali mengi huku ikibainika kwamba wengi wa wanafunzi katika shule za hapa nchini hawana umilisi hitajika wa mswada wa masuala ya elimu hapa nchini. Na swali kubwa ambalo limeibuka ni je, watoto wetu wote wapo shuleni? Anthony Nyongesa, Tandao TV, Nairobi.